Mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 8 dakika 22 mchana huko maeneo ya Elerai jijini Arusha, jeshi la polisi mkoa wa Arusha tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ajulikanayo kwa majina ya Peter Mwacha na miaka 18. Huyu ni dereva bajaji na mkazi wa Sombetini jijini Arusha akiwa anasafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi bunda 316 zenye uzito wa kilogramu 98. Mtuhumiwa huyo alikuwa anasafirisha madawa hayo kwa kutumia bajaji yake yenye namba za usajili MC 541 CXL aina ya TVS. Jeshi la polisi linakamilisha taratibu zingine ili aweze kufikishwa mahakamani. Aidha, tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa Ramadhani Yahaya, huyu ana miaka 28, maarufu kwa jina la Msambaa, ambaye alihusika katika tukio la mauaji aliyoyafanya mwezi Mei mwaka huu maeneo ya Daraja Mbili mkoani Arusha. Aidha, niwahakikishie kuwa jiji la Arusha ni shwari, ingawa yapo bado matukio madogo madogo ambapo wahalifu waliotenda uhalifu huo wanaendelea kukamatwa kama alivyokamatwa mtuhumiwa huyu ambaye alikimbilia jijini Dodoma. Operesheni mbalimbali na doria zinaendelea katika maeneo yote ya jiji la Arusha ili kuhakikisha usalama unaendelea kuimarika, ikizingatiwa kuwa mkoa wetu unatembelewa na wageni wa ndani na nje ya nchi. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi mkoani hapa kwa kutoa taarifa za kweli za kihalifu kwenye vyombo vya dola au serikali za mitaa kuliko kutoa taarifa kwenye mitandao zisizo za kweli ambapo inasababisha wahalifu kukimbia na kukwepa mkono wa sheria na pia kuleta taharuki na hofu kwa wakazi na wageni wanaotembelea mkoa wa Arusha. Taarifa hizo ambazo si za kweli wakumbuke kuwa zinaharibu taswira nzuri ya jiji la Arusha. Niwatake baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha mara moja vitendo hivyo, ikiwemo utoaji wa taarifa za uongo na uzushi kwenye mitandao ya kijamii, kwani jeshi la polisi mkoani hapa halitamwonea muhali mtu yoyote yule, kwani hakuna aliyoko juu ya sheria. Asanteni.